Mnishauri jambo gani? Zimeletwa zawadi kutoka Rum, na hizo zawadi nimeambiwa za mke wangu Umm Kulthum, lakini nataka munipe rai zenu nyinyi kama Waislamu, kweli ana haki ya kupokea zawadi hizi Umm Kulthum au tuzipeleke katika baiti mali almuslimin? Nusu akasema haki yake, maadamu kapeleka zawadi apewe haki yake. Hata kitu kidogo kama hichi, Amiri almu'minin akiwauliza Waislamu. Nilisikia siku moja katika ZBC mmoja katika mawakili akizungumzia habari ya mambo ya utawala na zawadi wanazopewa viongozi. Akasema hii ya kwangu kwa sababu nimepewa ni zawadi yangu, na hii ya hivi na hivi, kwamba ni njia moja katika rushwa, ruzuku au zawadi, na hiyo zawadi iwe kima kiasi gani? Maana mtu anaweza akapewa zawadi kuliko ile project iliyokuwepo. Na mambo kama haya yametawala katika ulimwengu, na haya yalikuwepo kutokea wakati wa Bwana Mtume. Zawadi zinakuja, lakini zawadi hizi vipi zilikuwa zikipokewa? Na Mtume aliwahi kumkaripia mmoja katika waumini aliyetumwa Bahrain kuleta mali, aliporudi akagawa, akasema hiki ni chenu na hiki nimepewa mimi kule. Mtume akasema ala jalasta fi baitika, ungekaa nyumbani kwako kwa babako na mamako ungeipata hii? Baada ya sisi kukutuma wewe kule ndo umeyapata hayo yote. Ndo mathalan bi mathal, yale alikuwa akiyazungumza pale kwenye television ndo yale yalikuwa, kwa sababu wewe usingepewa cheo hicho, hiyo zawadi isingekufika. Sasa zawadi kiasi gani ndo una haki ya kuichukua wewe, na iwe percent gani ili ipate kuingia katika daula? Basi Umar anatangaza, jamani, mali hii ina haki ya kuchukuliwa na mke wangu au niipeleke katika baiti mali muslim? Mpe mke wako. Akasema la, ar-rasulu rasulul muslimin, mjumbe aliyekwenda ni mjumbe wenu Waislamu, na kazi iliyofanywa imefanywa na Waislamu. Kwa hiyo hii ya Umm Kulthum itakwenda katika baiti mali almuslimin, mimi mwenyewe nitatafuta njia ya kumlipa kitu kingine kutoka kwangu mimi mwenyewe. Watu wakazunguka nyuma huko kumtizama Umm Kulthum kama kanuna au vipi, mumeo anakufanyia haya, hata haki zako anakunyima. Kufika wanamuona anatabasamu, anacheka, anasema mmekuja kutizama kipi kilichonikera katika hayo? Hakinikeri kitu kutoka kwa Umar. Mtume alikuwa anasema inna Allaha wadaa alhaqa ala lisani Umar fahuwa yantiqu biha, Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ulimi wa Umar, anachokisema ni haki, alivyohukumu hivyo ni sawa sawa, wala sina majonzi juu ya vitu wala kidani wala kitu chochote kingine. Mimi sio materialist, mimi naangalia utu. Na huyu mtu alikuwa akifahamiwa na Qur'ani inashuka inamsupport. Chochote atakachoamua huyu hakiwezi kuwa batili, hakiwezi kwenda kinyume. Kama ingekuwa wakati ule wa Mtume, huyu sasa hivi angesapotiwa na aya za Qur'an. Siku miongoni mwa siku, Saidna Umar anazunguka katika mitaa ya Madina, anamuona bedui mmoja analia kwa ghamu, anampa salamu, anaitikia. Anamuuliza, mbona hulali usiku huu, watu wamelala? Kawaida yake Umar anatembea usiku. Anamwambia, nimeingia hapa mgeni, nimesikia Amiri almu'minina Umar anatoa ruzuku kwa watu Waislamu, nimekuja na mimi sina kitu nipate chochote. Lakini hamjui kama Umar mwenyewe ndo huyu. Akamwambia, sawa, mbona nasikia sauti kwenye hema lile? Asema, hadha sautu alladhi tasma'uhu anina zawjati laqad taraqaha almakhad, hiyo sauti unayoisikia ni sauti ya mke wangu, yuko katika uchungu wa kuzaa. Hapa unavyoniona nimeemewa, sijui nifanye nini, hakuna mpokezi, hakuna mwenye kumsaidia, mimi ndo mwanamume, sijui chochote kuhusu habari ya kuzaa. Sasa nifanyeje? Sina la kusema. Omar kageuza pale pale nyumbani kwake, anamwamsha Ummu Kulthum binti Ali. Usingizi sio kitu cha mchezo, lakini anambia amka, ananyanyuka. Tunakwenda wapi usiku? Usema chukua vyombo vyako vyote vya kumpokea mzazi. Amechukua nguo, amechukua na unga, amechukua na chakula, twende. Wamekwenda, hakuna wala kuuliza suala kinyume na vile anavyotaka.
Naam, wamefika kwenye hema, wameingia ndani, akamwambia mshughulikie huyo mpaka azae. Umm Kulthum anamshughulikia mpaka anazaa. Omar wanapika uji pamoja na Bedui. Bedui anafurahi, anaona kesho nikienda kwa Omar mambo yangu yatakuwa supa, ikiwa raia wake wako hivi, yeye mwenyewe atakuwaje? Kumbe ndio mwenyewe. Wamemaliza kupika uji, sasa sauti inatoka kwenye hema, sauti ya Umm Kulthum anasema, ya amira almu'minin abshir sahibaka bighulam, ewe amiri almu'minin, mpe bishara rafiki yako kwamba amepata mtoto wa kiume. Amiri almu'minin, yule bwana amiri almu'minin, amiri almu'minin ndio mmoja tu, Umar ibn al-Khattab. Hivi anayenishughulikia hapa kunipikia uji ni amiri almu'minin, na aliye ndani anamkagua mke wangu ni mjukuu wa Mtume. Bakti gani mimi niliyoipata? Karibu azimie, akamwambia usizimie, kesho njoo kwa amiri almu'minin, atakusaidia kila kitu chako. Hakikisha anakula huyo, unampa uji, anamwambia mkewe, na baadaye hakikisha kila kitu kinakuwa sawa huko. Sisi tunazungumza hapa mpaka alfajiri, wakaondoka wakarudi nyumbani, mtu na mkewe. Wakirudi furaha imeenea. Akiulizwa maisha yako yalikuwaje na Umar wakati Umar amekufa, ameuliwa na Almajusi, anasema maisha yetu na Umar sivyo watu wanavyofikiria, kwa sababu watu walifikiria Umar namna alivyokuwa, hata kuoa alikuwa wake hawamwezi kwa sababu ya ukali wake. Ukali, naam, kila kitu nipe ya Rasulullah nikate kichwa. Lakini kwa Umm Kulthum wala alikuwa hatamani kukata kichwa cha mtu, ilikuwa ametulia kwa sababu ni rahim mbele ya watu wengine. Hivi nataka kusema kitu kwamba nyoyo zikiwa safi zinasema maneno Mungu anayakubali, hata sio Qur'ani, lakini zinakwenda katika manhaji ya Qur'an. Luqmanul Hakim anasema ya bunayya la tushrik billahi inna ash-shirka la dhulmun adhim. Ya bunayya la tushrik billahi inna ash-shirka la dhulmun adhim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ard ya'ti biha Allah inna Allaha khabirun inna Allaha latifun khabir. Ya bunay, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika shirki ni dhulma kubwa. Baadaye katikati ya maneno ya Luqman kuna maneno mengine ambayo wala hakuyasema Luqman, anayasema Mungu sasa, lakini ameyapenyeza katikati ya maneno ya Luqman, kama ilivyopenyezwa wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, baina ya aya za saum. Angalia Allah alivyokuwa ni mzuri wa kueleza jambo. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinat min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun wa idha sa'alaka ibadi anni. Baadaye uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum. Hii aya hii ina maana gani kupenyezwa katikati ya aya za saum? Kwa sababu wakati wa kufunga usisahau kuomba dua, kwa sababu Mtume anasema watu watatu hazirudishwi dua zao: imamun adil, saimun hatta yuftir, wa da'watul madhlum. Kiongozi mwadilifu akiomba dua, dua yake inapita, lakini sharti awe mwadilifu. Mtu aliyefunga akiomba dua inakubaliwa, lakini afunge, sio afungashe.
Alafu mtu wa tatu ni huyu ambaye tunamzungumza hapo, Imamun adil saimu hatta yuftir, da'watul mazlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Watatu kama wale watatu wengine, thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim yawma alqiyama, watu watatu hatuwaangalia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wala yukallimuhum, wala hatuwasemesha, wala yajma'annahum ma'al amilin fayudkhilahum an-nara awwala ad-dakhili, atawakusanya awaingize motoni mwanzo wao. Watu watatu nani na nani? Malikun kadhab, kiongozi muongo. Kiongozi muongo, mfalme au raisi au waziri au mtu yoyote, kiongozi muongo, kwa sababu hana haja ya kuwadanganya raia zake, yeye amewamiliki. Sasa ni kitu gani kilichompelekea kutafuta uongo wa kuwadanganya raia zake? Anacho kila kitu yeye na wamewamiliki wao, hakuna dharura ya kuwadanganya. Akiwadanganya hasemeshwi na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mtu wa pili, mtu mzima mzinifu, mzee mzinifu. Yeye kishakuwa mtu mzima, lakini bado anataka kuzini tu kila pahala. Zinaa kwako wewe mzee ni haramu mara nyingi kuliko ilivyokuwa haramu kwa watu wengine. Kwa kila mmoja zinaa ni haramu, lakini kwa wazee ndo haramu wake ni mkubwa, mpaka ikafika hadi, ziangalie hadi katika Qur'an. Shababu wanapigwa bakora 100, kama we ni muhsini unapigwa mawe mpaka kufa, na ukiwa mzee zaidi wewe ni mtu mwingine ulipaswa kuwa na haya. Allah anasema istahi minni fa inni astahi mink, nionee haya wewe mzee, mimi nakuonea haya wewe kukuandikia dhambi sasa hivi. Lakini wazee wengine wakipita watoto wa kike wanauma vidole, wanasema zama zimepita, ingekuwa zama zangu hizo. Zama zako zipi wewe? Ona haya, tubu, kwa sababu wakati sasa hivi sio wa kukumbuka machafu na maasi. Tub ila Allah. Mtu wa tatu ambaye Mungu hatomtizama, wa faqirun mutakabbir, maskini jeuri. Mtu mmoja aliniuliza siku moja, na huyu maskini jeuri ana matatizo gani? Maskini jeuri, na kwa sababu yeye ni maskini na ni jeuri, na watu huona hii ni sifa. Utaona bwana, mimi maskini lakini maskini jeuri. Kumbe Mtume akasema maskini jeuri motoni, na yeye anataka kujibarikia kwenda motoni. Manake wewe ukiwa maskini usiwe jeuri, kwa sababu ukiwa jeuri hata zile njia za kupewa zaka unakuwa unazifunga mwenyewe. Fulani nimpe, hapati chochote, jeuri kweli kweli yule, kwa sababu wewe mwenyewe umezifunga njia hizo. Maskini hawe jeuri, kwa sababu tajiri ndo anakuwa jeuri. Lakini hii si wasia kwamba matajiri wawe majeuri. Mwenye elimu ndo anakuwa jeuri, mwenye neema, kwa sababu zile neema alizokupa Mungu ndo zinakupelekea wewe kutakabbar. Sasa wewe una nini mpaka unakuwa jeuri? Wale wenzako wanakuwa majeuri kwa sababu wamemiliki, wamekuwa matajiri, wamekuwa na jeuri, hawaambiliki, wanaona wanaweza wakamnunua kila mtu, wanaweza wakafanya wanavyotaka kwa sababu ya mali zao. Jeuri imekuja. Sasa wewe mwenzangu huna kitu, jeuri inakujaje? Wewe unakwenda motoni. Kwa hiyo hawa watu wote ni watatu kwa watatu. Ikiwa mtu ambaye anaomba dua katika mwezi wa Ramadhani inakubaliwa, atakayeacha ameacha msingi mkubwa katika misingi ya haya mambo. Ndio maana dua ikaingizwa katikati ya saum, kama hapa zilipoingizwa aya za mzazi na mwanawe, wawasaina linsana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahn. Hapa haikutajwa amehusiwa nini. Katika aya nyingine ihsana, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidain ihsana wawasaina linsana biwalidayhi husna. Hapa haikutajwa kahusiwa nini, wawasaina linsana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahan. Tumemuhusia wema huyu mwanadamu kwa wazazi wake, mama na baba. Mama amembeba katika tumbo lake, wahnan ala wahn, udhaifu juu ya udhaifu. Kila tumbo likikua anazidi kuget weak na dhaifu na dhaifu na dhaifu, na mpaka atakapokuzaa wewe. Na wengine hula mpaka matope, kwa sababu ndo wewe umo ndani tu, umebadilisha mazingira yote yake, akachukia vitu alivyokuwa akivipenda kwa ajili yako wewe. Anatapika usiku kucha mpaka anamalizika damu na maji katika mwili wako kwa ajili yako wewe.
Akikutuma unasema na we biasha umezidi. Biasha ndo mamake mtu huyo. Mnatuma kisaikolojia, unatuma lakini Mwenyezi Mungu anasema huyu mama tumekuhusia umfanyie ihsani. Siku moja Mtume alimuona mtu amembeba mamake mgongoni, anatufu naye Alkaaba, anamfanyisha tawafu juu ya mgongo. Akaenda kwa Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, ya ummi, huyo unayemuona juu ya mgongo wangu mamangu, hal tarani anni qad waffaitu haqqaha, unaona vipi nimeshalipa yale yote aliyonitendea yeye kwa hili? Yani anataka kumlipa mamake alombeba miezi 9 tumboni, yeye kambeba mara moja tu mizunguko 7 katika Alkaaba. Anaenda kwa Mtume anajinasibu kwamba amemaliza. Mtume anamwambia walau wafra, hata moja hujawahi kulipa katika yale aliyokufanyia mamako. Achilia hayo, bado unafanya hivyo we. Kwa nini yote haya? Naam, liannaha kanat turabbika wa anta saghir wa tatamanna laka albaqa, alikuwa akikulea na wewe ni mdogo, anatamani ukue. Ama anta fatamal laha hadha wa tatamanna laha alfana, wewe unamfanyia haya lakini unatamani atakufa lini upumzike. Sasa kuna tofauti hapo. Yeye akitamani ukue, wewe unatamani kizee hiki kina roho ya paka hakifi, tunauguza tu sisi mpaka unamuombea afe. Nimechoka mie, nimechoka ya Rab, kwa sababu hutaki kuzoa choo, hutaki kufua mikojo, hutaki kumkosha, hutaki kumlisha, hutaki, umechoka. Lakini Allah anakuambia wawasaina, tunakuhusia wewe mwanadamu, biwalidaihi hamalathu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu, na kumwachisha ziwa, fi amain, katika miaka miwili, anishkurli waliwalidaika, nishukuru mimi Mola wako na wazazi wako wawili. Angalia shukrani ya Mungu imeunganishwa na ya baba na mama. Kama utasema namtambua Mungu tu, Mungu peke yake, baba na mama wanikome, watajua mwenyewe watakapofanya. Mungu anakuambia bado mpaka shukrani yangu na ya wazazi wako pamoja. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'hum. Kweli tauhidi ni kitu muhimu sana, na kweli wazazi ni watu muhimu sana, lakini wakikushurutisha kuniasi na kunishirikisha, usiwasikilize wazazi wako. Tauhid lazima iwe first. Mambo mengine yote kama watakulazimisha ya ushirikina, fala tuti'huma ilayya wasahibhuma fi dunya ma'rufa ilayya marji'ukum, kwangu mimi mtarudi wewe na wazazi wako. Sasa kila mmoja ana kaburi lake na kila mmoja atajibu mwenyewe maswali yake. Sahibhuma fi dunya ma'rufa, na kaa nao vizuri wazazi wako kwa wema katika hii dunia, hata kama si Waislamu. Wa in jahadaka, aya hii ulama tafsiri wanasema ilishuka, kulikuwa kuna kisa Saad ibn Abi Waqas, mjomba wa Mtume, aliposilimu mama yake alipinga kusilimu kwake, akamwambia wallahi, umesilimu mwanangu wewe ukaacha dini yangu, na mimi ninaapa lan akula walan ashraba, sitokunywa wala sitokula maisha yangu yote, hatta amut, mpaka nitakapokufa, wa hatta tauda ila dinik, labda urudi katika dini yako ya zamani. Lakini maadamu umemfuata Muhammad, sili sinywi, nitakufa. Wa hatta tataayara baina alibadi abada dahr, na nitakapokufa mimi utakupata aibu kote utakakokwenda. Utakapopita watu watasema hadha qatilu ummi, huyu ndo alomuua mamake, huyu ndo alomuua mamake, huyu amemuua mamake. Kila unapopita wewe, Saad, rudi katika dini yangu, mimi nitakufa. Saad akaondoka, anafikiria mama na dini, akaona hapana. Akarudi siku ya pili, akamwambia ya umma kuli washrabi, ewe mama, na kuomba kula na kunywa. Fa ana lan auda ila dinik, mimi sitorudi huko ulikotoka. In akalta wa in lam taakul, ukila na usipokula sirudi. Hii nakupa very polite notice, nakuambia kula. Ikiwa unataka mimi nirudi huko sitorudi. Kisha akammalizia jambo moja kubwa kuliko yote, akamwambia wallahi mama, kula, mimi naondoka. Mama akabakia usiku, mchana, siku ya pili, Mpaka akawa hawezi kusimama kwa njaa. Saadi akarudi, watu naomba, bwana, mamako anakufa, msikilize mamako, utaua, utaua Saadi. Saadi anakuja anamwambia mamake, ya umma, wallahi law kanat fiki mi'atu nafs wa kharajat nafsan nafsan ma taraktu dina Muhammad. Mama, ungekuwa na roho 100, acha moja, ikatoka moja baada ya nyingine, mimi siachi dini ya Muhammad. Kula utakufa bure, kwa heri, naenda zangu. Zikashuka hizi aya, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Kweli alikubeba dhiki juu ya dhiki. Wa hamluhu wa fisaluhu fi amain anishkur li waliwalidayka ilayya al-masir. Lakini wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wakikulazimika kunishirikisha mimi kwa kitu chochote usiwasikilize wazazi wako. Usiseme bwana Qur'ani imehimiza baba. Nakwambia kaniletee gongo nusu kilo, unamletea. Hapana, mwambie hii ni ulevi na Mungu amesema haramu. Nenda kafanya shirki, fanya yote, unakataa kwa sababu unamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tuti'huma ilayya marji'ukum, nyote mtarudi kwangu. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, mimi ndo nitakupeni habari kwa yote mliokuwa mkiyatenda. Akhawati, ikhwati, ndugu zangu Waislamu, mimi katika suala zima la wazazi kila ninapolizungumza naiona ni bahari ambayo haina ufuo, baharu la sahila la. Najua kwamba katika zama zetu za leo haki za wazazi zimevunjwa. Kama alivyokuwa anamsikiliza mtoto kumsikiliza babake Luqman, ni wajibu kwa kila mtoto amsikilize baba yake. Ukiona baadhi ya watu wanateleza tu katika maisha yao, wanakwenda mpaka we unashangaa, usishangae nyuma kuna mzazi aliyekuwa akitiiwa na mtoto huyu, hajasema neno limetekelezwa. Na watizameni wanaoharibikiwa na maisha yao, watizameni walivyokuwa wanaishi na wazazi wao. Wazazi, ikiwa Mungu ameweka shukrani zake pamoja nao, mshukuru almun'imu alawwal, mwenye kuneemesha wa kwanza. Usome lazima fiqhu alawlawiya, kisha almun'imina thaniyin, watu wa pili wanaokufeva wewe na kupa in'am, baba na mama. Wa qadha rabbuk, baba na mama ni watu muhimu, ni hatari mno. Leo wamedharauliwa. Kuharibikiwa kwako kwa sababu umekosa heshima kwa watu wawili hawa. Unaambiwa hata kumtizama mama, mtizame kwa jicho la huruma, la mapenzi, la kujiamini. Maana haya macho haya yana message, na masikio ndiyo kitu muhimu, ndio maana kinazungumziwa mapema. Ukiona watu wamefahamu, ujue wamelitumia vizuri sikio. Mwenyezi Mungu anasema qalu sami'na wa ata'na, baadaye wanasikia kwanza ndio wanatii. Kiungo muhimu sana hiki ambacho huwa kinafanya kazi hata mtoto hajazaliwa. Na watu waliposikia Waislamu wanazungumzia kwamba mtoto anasikia hata akiwa katika tumbo la mamake, waliona maskhara, wakasema tufanye majaribio. Wakamchukua mwanamke mjamzito wakamweka katika chumba, wakamchukua na mwingine wakamweka katika chumba kingine. Mjamzito mmoja wakamuingizia typewriter zile za zamani kubwa, ile ukigonga hivi unasikia kama kiama. Basi akawa yule mama anapigiwa ile tu typewriter zile, anapigwa anapiga piga tu mpaka siku ya kujifungua. Na yule mmoja hakuwekewa kitu. Wakaja sasa wakawaleta hawa watoto. Baada ya kuzaliwa, yule mtoto alokuwa mamake akipigiwa typing ile typewriter anapiga, akipigiwa ile anacheka, ana smile. Akachukuliwa yule mama ambaye hakuwekewa typewriter ile, akipigiwa yule mtoto analia. Maana yake nini? Wakasema yule alikuwa anacheka kishaizoea, siku zote alikuwa anaisikia katika tumbo la mamake. Na yule alikuwa analia yule mageni kwake, hajawahi kusikia vitu kama hivi. Wewe ushahidi kamili kwamba kumbe binadamu masikio yake haya yanafanya kazi hata akiwa katika hawas. Natajwa sikio kwanza, na generation inayotumia masikio ni bora na huwa sikivu kuliko generation inayotumia mimacho.
Na watoto wanaotumia macho sana ni watoto watundu, ni watoto hawana adabu, ni watoto hawasikilizi wazazi wao, ni watoto ambao wanashinda katika baadhi ya mambo mengi kutofahamu, kwa sababu kazi yao ni kuona tu. Na maana ya kuona ndo leo tunaona kwa wingi matelevisheni yaliyojaa, mtoto na kuwa jilun basari, macho tu anatumia. Tom and Jerry kuanzia asubuhi mpaka jioni, na Tom and Jerry anamfundisha kwamba tit for tat, atakaye kufanya hivi mfanye na vile, zaidi ya vile. Ye kutwa anaona tu, hasikii, na vitu vinginevyo zaidi ya vile. Ukimwambia baba nenda chuoni, naumwa, kumbe haumwi, anakudanganya. Umeenda wapi? Nimeenda fulani. Ni jilun basari, kwa sababu wameona tu hawa, hawajasikia. Kuna msikiti mmoja nasalisha alfajiri, napokwenda nawaona vijana wamekuja na wazazi wao, wako chini ya ngazi kama vile imamu anasali, mpaka aende mtu awame. Kila siku daily, imekuwa daily routine, kila siku ndo hivyo hivyo. Kama hajaenda mtu kuamsha, wametoka nyumbani, wamekuja, wameingia msikitini, wameingia chini ya ngazi, wanalala. Imamu anasalisha mpaka salamu alaikum, wanaamka wanarudi majumbani. Mzazi maskini anafanya bidii, anawaamsha, amkeni, tunaenda msikitini. Wakija msikitini, wanaingia chini ya ngazi, wanalala. Na ule msemo unasema tastati'u an ta'tiya bifarasika ila shati'in nahr walakin la tastati'u an turghima alfarasa min ashurbi min alma. Unaweza kumleta farasi katika ukingo wa mto, lakini huwezi kumlazimisha farasi kunywa maji. Wamemwamsha, lakini hawezi kumlazimisha kusali. Baba hana habari, anafunga sala, nafikiri watoto wamo, kumbe wamelala. Umejitahidi kiasi. Hii ni jilun basari, ni viumbe waliotumia macho zaidi, na bado tunatumia macho. Hizi simu ambazo tunaziabudu sasa hizi, tizama mahala walipokaa vijana matineja watatu, wanne, watano, kila mmoja yuko busy na simu yake. Salamu alaikum. Poa. Salamu. Hata salamu hajui aitikie vipi. Usiku kucha anakesha, katuma kwa huyu WhatsApp, katuma kwa yule tango, kaongea na huyu Viber, kafanya na huyu balaa chungu nzima. Kisha vitu vingine vichafu vichafu wanapasiana. Namna tunavyopenda kheri, mtu akipata mambo machafu katika simu yake anampelekea na mtu mwingine, inaenea inaenea. Na Allah anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim. Watu wanaopenda uchafu uenee kwa waumini, wanapenda tu wao, hawafanyi, wanapenda tu uenee, wana adhabu kali siku ya Kiyama. Adhabu kali. Pelekeaneni tu machafu. Tizama mshikaji, mshikaji, tizama, angalia, fanya kitu fulani, niletee nini, angalia hichi, angalia vile. Yote hayo yanaingia katika wanaopenda, kwa sababu kama upende ungezuia ukasema ittaqillah, usilete message kama hizi, machafu kama haya, vitu kama hivi, acha, koma. Leo katika kitu cha kujizuia zaidi, sio kuzuia macho, ni kuzuia hivi vidole hivi kufanya kazi na kubonyeza dijitali hizo, kupelekea na vitu visivyokuwa vya maana. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, jilun samaa inatakiwa. Macho haya, macho habari yake ni kubwa. Hata Mtume aliambiwa wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim, watakudondosha kwa mimacho yao au makafiri, ewe Muhammad. Lakini kwa elimu, kwa kutumia masikio wamechukua kila kitu. Ikhwata al-iman, tumsikilize mzazi kwa masikio ya kusikia. Hata Mwenyezi Mungu amelisifu sikio akasema, inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkira wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Haya mambo yasikike na sikio lenye kusikia. Sikio. Na mashirikina na wanafiki walikuwa wakimuita Mtume sikio, wanamuita Muhammad udhun. Hawakujua kumbe wanampa sifa. Mtume anaambiwa na Allah, qul udhunu khairin lakum, waambie ni sikio bora, kwa sababu alikuwa akimsikiliza kila mmoja, anamsikiliza kila mmoja. Hata wanafiki wakija wanatoa habari zao, nyumbani hakuna mtu, siwezi kwenda katika jihadi. Mtume anasema haya, kakae. Tumemdanganya sikio, anasikia kila kitu, kila mmoja anamsikiliza. Kumbe ndo tabia zilizokuwa njema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anatumia vizuri sikio lake. Sikio hili hata Waswahili wamelitambua wakasema, sikio la kufa halina dawa, kwa sababu lishakufa. Laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, umesikika kama utasema na sikio lilo hai, lakini masikio yaliyokufa yatakusikia vipi?
Haya tunayoyazungumza, wengine wanaona kama tunaporoja, wengine wanaona kama lakini sikio ndo lililokuwa lina hukumu haya tunayoyazungumza. Sikio ndo linachuja, linasema alhamdulillah, au sikio linasema hayana maana yoyote, au sikio hilo ndo linakubali, na hilo sikio ndo linakufanya mpaka unamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sami'u ma unzila ila rasul, akusema wa idha basiru au aqilu, sami'u, wakisikia yaliyoteremshwa kwa mtume, husema tara ayunahum tafidu min ad-dam, huona macho yao mpaka yanatoa machozi, liannahum sami'u ma unzila ila rasul, wamesikia. Baada ya kusikia wameona na wamefahamu. Tusikie zaidi ili tupate kufahamu, kama alivyokuwa amekaa kitako mwanawe Luqman anasikia kutoka kwa baba yake Luqmanul Hikma, na wasia unaofuata ni ghali mno kama ulivyokuwa wasia wa mwanzo, lakini ni ghali kiasi gani? Njoni kesho biidhnillahi tabaraka wa taala tukamilishe wasia wa Sayyiduna Luqmanul Hikma. Mwenyezi Mungu atujalie hukamaa, ansiyaa, atqiyaa, awliyaa, ulamaa, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar. Arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله. إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر. يا بني أقم الصلاة. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. صدق الله العظيم. الفاتحة.
الله عليه وسلم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء غمومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارات لسيئاتنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi.
ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا ند له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، وأشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tupo katika wasiyatun ghaliyatun hakimatun ambao aliutoa abdun salihun libnihi idh qala Luqmanu libnihi. Wasia huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna anavyotupenda hakupenda upotee bure. Kutokea wakati huo, fasajjalaha fi